Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Habari kubwa leo tunaangazia michezo wa Biashara United versus Mbeya City. Mchezo mkali utachezwa katika dimba kule dimba la Sokoine mkoani Mara, ambao mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni kati ya Biashara United na Mbeya City. Pamoja na mchezo huo kutakuwa na mchezo mingine pia, Wagosi wa Kaya Coastal Union kutoka Tanga wakicheza na Tanzania Prisons ambao wao wanashika mkia katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Lakini pia kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Simba Sport Club watacheza na Namungo, ambapo Simba watakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili usiku, na Coastal Union wao watacheza majira saa 8 kamili katika dimba lile la Mkwakwani mkoani Tanga. Kwa hivyo hiyo ndio michezo mitatu ya siku ya leo. Kwa bila kupoteza muda nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale unapokuwepo. Basi ukisha subscribe bonyeza alama kengele ili uweze kuweka notification on, na hapo utakuwa unapata habari mbalimbali ambazo zinatokea zinazohusu michezo, zinazohusu mambo mbalimbali duniani kote, tunakuletea hapa pa Real Media. Sasa kabla pamoja na hayo yote, tuendelee moja kwa moja kucheki mchezo huu wa Biashara United versus Mbeya City. Katika msimamo wa ligi ya NBC ni kwamba Mbeya City yeye yuko juu ya Biashara, ambapo yeye Mbeya City amecheza michezo minne huku akiwa na pointi 6, na Biashara United yeye ni wa 10 ambapo amecheza michezo minne akiwa na pointi 5. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo namna gani, utakuwa mchezo wa kukamiana, mchezo wa muhimu sana kwa timu zote mbili, kwa sababu atakayemfunga mwenzie basi atakaa juu ya mwenzie. Ikitokea kama Mbeya City akishinda, manake atakuwa na pointi 9, kwa atapanda mpaka nafasi ya 4 akimshusha Simba, kwa sababu Simba yeye ana pointi 8, kwa mpaka acheze baadaye ndio aweze kupanda tena kama ataweza kushinda. Na Biashara akishinda naye atakuwa na pointi 8, kwa hiyo moja kwa moja atapanda juu mpaka nafasi ya 6 na kuweza kumshusha Mbeya Kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo una umuhimu kiasi gani kwa timu zote hizi mbili. Katika table sasa, kwa maana kwamba standing ya NBC Premier League ama ligi kuu Tanzania bara, ni kwamba anayeongoza ligi sasa ni Dar es Salaam Young Africa, yeye ana pointi 15, amecheza michezo mitano, na wa pili ni Polisi Tanzania ambaye Polisi amecheza michezo mitano na pointi 10, na Dodoma Jiji amecheza michezo mitano na pointi 10. Nne ni Simba ambaye yeye amecheza michezo minne, ambapo mchezo mmoja atacheza baadaye leo saa 1 kamili dimba la Mkapa na ana pointi 8, huku Kagera Sugar yeye ni nafasi ya 5 ana pointi 8, na Mbeya Kwanza ana pointi 7 akiwa nafasi ya 6 amecheza michezo mitano, na huku Azam FC ambaye jana yeye ameweza kushinda dhidi ya Geita Gold Mine ambapo goli lilikuwa la kwanza, lakini baadaye aliweza kukosa penalty kupitia Lusajo Mwaikenda, lakini aliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Kwa hivyo yeye anasogea mpaka juu akiwa nafasi ya 7 ana pointi 7, na Mbeya City yeye ana pointi 6 akacheza michezo minne akiwa nafasi ya 8, na leo atakuwa na mchezo kati yake na Biashara United pale mkoani Mara, na akishinda basi atapanda juu. Na mtu wa 9 ni Ruvu Shooting ambaye yeye ana pointi 6 akiwa amecheza michezo mitano, na 10 Biashara United ya Mara wao wana pointi 5 wakiwa wamecheza michezo minne, na 11 Namungo ambao Namungo wao wana pointi 5 wacheza michezo minne, wao watakutana na Simba leo. Kama atashinda atakuwa na pointi 8, maana yake atamshusha Mbeya Kwanza. Na wataangalia idadi ya magoli, ikiwezekana aweza kumshusha Kagera kwa idadi ya magoli. Mtu mwingine ni wa 12 ni Coastal Union au unaweza kuita Wagosi wa Kaya, yeye wana pointi hawa pointi 3 wakiwa wanacheza michezo minne, na leo na mchezo wao sasa wanacheza leo mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza. Mtibwa Sugar nafasi ya 13 wao wana pointi 2 wakiwa wamecheza michezo mitano, na 14 ni Geita Gold Mine yeye ana pointi 2 akiwa amecheza michezo mitano, na Geita Gold Mine alifungwa mechi jana na Azam FC katika dimba la Chamazi pale Azam Complex. Na 15 ni KMC ambao wao wana pointi 2 wakiwa wamecheza michezo mitano, na wa mwisho kushika mkia ni Tanzania Prisons hapa yeye ana pointi 1 akiwa amecheza michezo minne, na Tanzania Prisons leo anacheza mechi yake dhidi ya Coastal Union na Goso wa Kaya. Kwa hiyo ndo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Sasa tunakwenda kutizama michezo mitano ya Biashara United na michezo mitano ya Mbeya City, tuweze kuona kwamba michezo hiyo wameweza kutoka namna gani.
Lakini pia tutatizama head to head ya Mbeya City dhidi ya Biashara United. Tunaanza na Biashara United. Biashara United katika michezo yao mitano, wao wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo miwili na wamepoteza mchezo mmoja. Katika michezo mitano Biashara ameweza kushinda michezo miwili, ametoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu yeye alicheza na Mbeya Kwanza na akatoka draw ya 1-1, lakini tarehe 27 mwezi wa 10 pia Tanzania Prisons na Biashara walicheza mchezo na Biashara aliweza kuibuka na ushindi bao 3-0. Lakini tarehe 15 mwezi wa 10 pia aliweza kucheza na Al Hilal Tripoli ambao aliweza kushinda bao 2-0. Hii ni kombe la CAF Confederation Cup. Tarehe 1 mwezi wa 10 pia aliweza kucheza na Ruvu Shooting ambapo aliweza kupoteza bao 1-0. Na tarehe 28 mwezi wa 9 aliweza kucheza na Simba ambapo aliweza kutoka draw ya kutokufungana. Kwa hiyo hizo ndio mechi tano za mwisho za Biashara United kabla ya mchezo huu dhidi ya Mbeya City, ambapo amecheza michezo mitano, ameshinda miwili, amedraw miwili, amepoteza mchezo mmoja. Hiyo ni Biashara United ya pale mkoani Mara, na hizo ni takwimu za mechi tano zilizopita. Sasa tunakwenda kutizama mechi za Mbeya City tano zilizopita. Mbeya City katika michezo mitano ameshinda michezo miwili, amedraw michezo mitatu. Kwa hivyo hajapoteza mchezo hata mmoja katika michezo mitano iliyopita, ametoa draw tatu na kuweza kushinda michezo miwili. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Alicheza na Geita Gold ambapo aliweza kutoa draw ya 1-1, akacheza pia na hiyo ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 10, draw 1-1 dhidi ya Mbeya City. Akacheza mchezo tena na akacheza dhidi ya Geita Gold Mine. Akacheza mchezo na Kagera Sugar tarehe 17 mwezi wa 10 ambapo aliweza kutoa draw ya kutokufungana, lakini alicheza tarehe 3 tena mwezi wa 10 ambapo aliweza kutoka draw ya 2-2 dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini pia akacheza tarehe 24 mwezi wa 9 aliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, na tarehe 18 mwezi wa 7 pia alicheza na Biashara ambapo aliweza kumpiga Biashara bao 4-0. Hiyo ndio michezo mitano ya Mbeya City. Katika michezo mitano ameshinda michezo miwili, amedraw michezo mitatu. Hiyo ndio michezo mitano iliyopita ya Mbeya City. Sasa tunaangalia michezo kati ya Mbeya City na Biashara United, head to head kati ya Mbeya City na Biashara United kwa michezo mitano iliyopita. Katika michezo mitano iliyopita ni kwamba Biashara United yeye Biashara United na Mbeya City ni kwamba Mbeya City ameweza kushinda michezo ukitizama hapa ni kwamba ameweza kushinda mchezo mmoja tu, ameweza kushinda mchezo mmoja na hapo hapo akiweza kupoteza, aliweza kupoteza mchezo miwili na draw mchezo mmoja. Kwa hiyo mchezo mmoja amedraw, mchezo mmoja akashinda na michezo mitatu ameweza kufungwa. Michezo hiyo ni tarehe 18 mwezi wa 7 alicheza na Biashara, aliweza kushinda bao 4-0, lakini 2020 pia aliweza kufungwa bao 3-0. 2020 pia aliweza kupoteza mchezo huo bao 1-0, lakini 2019 aliweza kupoteza mchezo huo bao 2-0, lakini 2019 aliweza kutoa draw ya 0-0. Kwa hiyo ndio Mbeya head to head kati ya Biashara United na Mbeya City. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tutakuwa tunakuletea update za mchezo huu ukiendelea. Kwa sasa bye bye.